Tudumishe amani vile tulidumisha amani. Nataka kushukuru viongozi wetu. Baada ya tarehe 8 watu walifikiria tutapigana, wakafikiria.
Well, our political affairs reporter Chris Thairu is there now, joins us live for details about the NASA campaign. Chris, I understand the NASA principals will be headed to Mathare's Masinde Muliro grounds after this. What are we expecting this afternoon?
Well, a very good afternoon to you, Michelle. And as you correctly put it, after this Sunday service at St. Stephen's in Jogoo Road, along Jogoo Road, the NASA principals led by the NASA presidential candidate Raila Odinga, his running mate Kalonzo Musyoka, and other principals, that is Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, who are all present in this Sunday service. They are yet to address the preaching has just ended, and what's happening now is the Makadara member of parliament who is addressing Aladwa, George Aladwa, is just trying to tell the conference or the congregation whom among them is in their midst. And after this service, of course, the principals will get a chance to address the congregation here in church before they proceed to Mathare at Masinde Muliro ground. And this is their first rally since that ruling was delivered by the Supreme Court on Friday. And we expect that the campaigns have already kicked off. And from today, we expect that the principals and, of course, their rivals on the other side, that's the Jubilee team, will be hitting the ground running ahead of the repeat of fresh elections, although we are yet to know the date is set to be set by the IEBC. And so from here, the next step, they will be heading to Mathare. Michelle.
All right, many thanks, Chris Thairu. They are following on the NASA campaign trail. They will be holding their first public rally at the Masinde Muliro grounds in Mathare. Now, elsewhere, Jubilee leaders. Well, let's now listen in to what Raila Odinga has to say.
Bwana Provost, Wakristo wote ambao wamefika, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu ni mwema kila siku. Asanteni sana. Tumekuja kanisani siku ya leo kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kama Wakenya. Maana yake waanzilishi wa taifa letu walisema wimbo wetu wa taifa, E Mungu nguvu wetu, E Mungu nguvu. Haleluya, haleluya. Hiyo wimbo wetu wa taifa ni maombi. Ninaanza kusema Mungu nguvu wetu, ibariki taifa letu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa nasema haki iwe ngao na mlinzi. Haki haiwezi kuwa ngao na mlinzi kama hakuna demokrasia katika taifa letu. Hiyo ni sababu tumefika hapa. Niko hapa na wenzangu, ndugu Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu Wycliffe Musalia Mudavadi, ndugu Moses Masika Wetangula, Ya mfalme. Na akasema juu ya ile mji wa Samaria ambaye ilikuwa imevamiwa na Washami, jeshi wa Shami kutoka Syria. Wakati hiyo kulikuwa na shida mingi sana kule. Unasema kichwa ya punda ilikuwa inauzwa shilingi 3,000. Na ilikuwa kwa sababu ya uongozi mbaya.